Sura ya nne. Mandhari ya sura ya nne ni Majaani. Tunaanza kwanza na mahakamani, Majaani na hoteli ya Satam. Kwa hivyo Waketwa wengine waliofurushwa wanajiunga na Magwasha nje ya kanisa. Lonare anafika akiandamana na Sauni, Sangura na polisi. Wanawake wanafumania vijana waliokuwa wanatoroka baada ya kuteketeza mtaa wa Matango. Chifu Mshabaha, Mbwashu na mkurugenzi wa ardhi mjini Taria wanatembelea Waketwa. Mkurugenzi wa ardhi anawapa waathiriwa pole na kuahidi kuwa serikali itachunguza chanzo cha moto huo, ila hawamwamini. Nazia ambaye ni mkewe Lesulia anawaletea vyakula vya msaada na kuwafumba macho watu wa Matango. Waketwa wanaotoka kanisani, yani Waketwa wanatoka pale kanisani na kurudi kwao Matango. Serikali inatuma askari kuja kuwalinda, lakini tunaona Waketwa wanaofukuza kwa kutowaamini. Magwasha anasoma barua ya kimapenzi ambayo Mrima aliandikiwa. Mrima anahamishwa Chakani kisha anafutwa kazi. Waketwa wanapokea vijikaratasi vya kuwaamrisha wahame Matango. Mtemi anaamrisha Sangilu kuhakikisha kuwa vyeti vipya vya kumiliki ardhi Matango vimetolewa. Gari jekundu la Sihaba linafumaniwa na wenyeji wa Matango, linapatikana na vijikaratasi vya kuwafurusha Matango, linachomwa na Sihaba anapelekwa kwa polisi ila anaachiliwa. Sihaba anamletea Chifu Mshabaha bahasha. Chifu anapotoka afisini, Magwasha anachunguza ile barua aliyoletewa na Sihaba. Barua hiyo inaonyesha ilitoka kwa msanifu wa majengo Taria. Tunaona barua hiyo ilitoa habari zote kuhusu jinsi ardhi ya Matango ingetumika kujenga majengo ya kibiashara ya watu binafsi. Magwasha anarudufu barua hiyo ili itumike kama ushahidi mahakamani. Lonare, Mbugulu na Sangura wanajumuika usiku kwenye hema ya Magwasha ili kujadiliana kuhusu barua ya chifu. Kuna barua moja aliyoandika Lesulia akimjulisha afisa mkuu wa ardhi kuwa ardhi ya Matango ni miliki ya Nazia na Mbwashu. Barua nyingine imeandikwa na msajili wa ardhi kumjulisha chifu kufurusha Waketwa. Vilevile barua hiyo inaarifu kuwa chifu atapokea bakshishi ya mulugula wake kutoka kwa Sihaba. Sangilu na Sihaba wamepokea milugula yao. Mwamba anawasilisha kesi ya Waketwa mahakamani, naye Mafamba anawakilisha serikali. Serikali inapoteza kesi, inaamrishwa iwajengee Waketwa nyumba. Mbugulu anamfahamisha Magwasha kuwa amemwona Mrima akipelekwa Majaani. Mbugulu, Magwasha, Mbaji, Lonare, Sauni na Sangura wanaenda Majaani kumsaka Mrima. Mrima anapatikana kisha anapelekwa hospitalini. Mrima anarudi nyumbani, anafedheheka kwa kuitelekeza aila yake.
Mrima anafungua kibanda cha kuuza mboga baadaye. Magwasha anasikia Chifu Mshabaha na Sagilu wakipinga. Samahani. Magwasha na anamsikia Chifu Mshabaha na Sagilu wakipanga kumpotosha Mrima tena. Magwasha anapata bahasha iliyoshona mapesa. Tunapata kuwa bahasha hii ni Sagilu alimletea Mrima ili awafanyie Mtemi na Sagilu kampeni, yani Mtemi Lesulia. Magwasha anaificha bahasha ile kwenye foronya ya mto. Lonare, Sangura, Mwamba, Sauni na Magwasha wanamkabili Mrima na kumshauri. Mrima anafahamishwa kuwa pesa zile ni mtego wa kumpotosha. Hakuna lolote nzuri litokalo kwa Sagilu. Sagilu anarudishiwa pesa zake. Kwa hivyo kama tulivyosema, mazingira umeona ni mahakamani, majani na Satan. Kwa hivyo ni mambo yapi ambayo tunapata katika sura hii ya 4? Mazingira ya mahakamani yanaonyesha jinsi sheria huweza kutumiwa kuwalinda wanyonge. Yaani mahakama inaamuru serikali wajenge Waketwa nyumba mpya. Kwa hivyo hata tunaona hapa mahakama imewajibika. Mandhari ya mahakamani yanakuza maudhui ya mabadiliko au unaweza kusema pia maudhui ya mapinduzi, kwa sababu tunaona Mafamba anapoteza kesi ya Matango na kunyang'anywa leseni. Mandhari ya majani yanajenga athari mbaya za ulevi, uchafu wa mwili kupitia Mrima, kuvurugika kwa asasi ya familia, kwani Mrima anatelekeza familia yake. Na pia tunaona athari nyingine mbaya ya ulevi ni kupoteza ajira, kwani Mrima anapoteza ajira yake. Na pia kuna kudhoofika kiafya, kwani Mrima amekonda sana. Kusisitizia tu ni Mrima, unakumbuka kuwa alifutwa kazi baada ya kuhamishwa Chakani. Mandhari ya majani yajenga ploti kwa kubadilisha mkondo wa maisha ya Mrima. Anafutwa kazi na kupotelea ulevini, na pia watoto wanamsahau. Mandhari ya majani yanachimuza sifa za Mrima kama mlevi na pia kama asiyewajibika. Pia tunaona mandhari ya majani yanakuza maudhui ya umaskini kupitia waranda ambao wanakula mabaki ya vyakula vilivyotupwa. Mazingira ya majani yamechangia kuimarisha mtindo kupitia majazi. Pia tunaona mazingira ya Satan yanachimuza baadhi ya sifa za Sagilu kama mfisadi. Mandhari ya Satan yanaimarisha mtiririko wa vitushi kupitia kutibuliwa kwa njama ya Senguli na Mtemi Lesulia kumhonga Mrima. Kwa hivyo njama hii yao inafichuliwa. Mandhari ya Satan pia yanajenga maudhui ya ufisadi, uongozi mbaya na unafiki kupitia kitendo cha Sagilu kumuonga Mrima. Sura ya 5. Sura ya 5, mazingira ni Red Bean Lodgings, RBL na hospitalini. Kwa hivyo Sagilu anaimarisha kampeni zake kwa kuhonga wapiga kura. Mashauri yanasababisha ubomoaji wa majengo anapokuwa msanifu wa majengo. Pia Mashauri anamposa Cheia, anampa pesa na kumnunulia gari. Sagilu anafanya usuhuba na Cheia. Mashauri anaenda Satan na kumfumania Cheia na Sagilu wakitoka chumbani huku wameshikana mikono na kukumbatiana. Na hapo ndipo tunaona Cheia anatoroka.
Mashauri anakatiza uhusiano mwema na babake. Na tunaona kuwa Ngoswe anasimamia ukusanyaji wa kodi ya majumba mengi ya babake na anaishi kifahari. Ngoswe analagua dawa za kulevya kwa kushirikiana na polisi na viongozi serikalini. Vile vile tunaona anaendeleza ufasiki. Mashauri anamwasi Sagilu na kuwapa kushirikiana na Lonare. Kwa hivyo tunaona anaacha kumfuata babake Sagilu na anaanza kushirikiana na Lonare. Na tunaona anahamia mtaa wa Majengo na hayo utapata ukurasa 127. Sagilu pia tunaona anajaribu kumnyang'anya Mashauri mali aliyomrithisha bila mafanikio. Lesulia anapanga kutumia vijana kuvuruga uchaguzi wa mchujo. Na pia hapa ndipo tunaona kuwa kwa sababu anataka kutumia vijana kuvuruga uchaguzi wa mchujo, Ngoswe ambaye ni mwanawe anapinga na kumwasi. Ndio maana tunasema Ngoswe anapinga na kumwasi babake ambaye ni Mtemi Lesulia. Lonare anakutana na mwanawe Lombo ambaye amerudi kutoka Ujerumani aliposomea udaktari. Lombo na Mashauri wanakumbushana kuhusu elimu yao Beacon Academy. Chifu Mshabaha anafuta kazi Magwasha kwa kumuunga mkono Lonare. Magwasha anasikitikia kutelekezwa kwa mtoto wa kiume. Bugulu anampeleka Magwasha eneo la burudani ambapo Sihaba anatumia vigoli kuendesha ufasiki. Wasichana wengi wanaokolewa na eneo hili ndio sehemu ya Red Bean Lodgings. Sihaba anakamatwa kwa kukiuka haki za watoto ila anaachiliwa bila kushtakiwa. Mashauri anamkabili Sagilu na kumkashifu kwa kushirikiana na Sihaba kuendeleza ufuska. Lesulia anachaguliwa na chama cha mamlaka bila kupingwa. Lonare anamshinda mpinzani wake katika chama cha ushirika. Mwamba ananyakua tikiti ya chama cha ushirika katika eneo la Matango. Nazia anaugua kwa kuogopa kupoteza mali aliyonyakua. Mashauri anampeleka babake hospitalini kwa matibabu ya akili. Lombo anamtembelea Sagilu hospitalini. Sagilu anamwomba msamaha kwa kumtesa mwanawe ambaye ni Mashauri. Sagilu anamfahamisha Mashauri kuwa baada ya kuzini na Cheia alienda Munyuni kufanyiwa tambiko na wazee. Chifu Mshabaha anapigwa kalamu kwa kutomsaidia mtemi kupata wateuliwa wengi. Mshabaha anamtembelea Magwasha afisini kumwomba msamaha na msaada wa kifedha. Lonare anamwona Cheia njiani na anasema huyo ndio msichana aliyetaka kumuua. Nazia anamuhusia Ngoswe amuheshimu Sagilu kama babake kisha anaaga. Sagilu anamfichulia Ngoswe kuwa yeye ndiye babake mzazi. Kwa hivyo kama nilivyokuambia mazingira ya hapa ni Red Bean Lodgings, RBL na hospitalini. Kwa hivyo mazingira haya ya Red Bean Lodgings yanakuza suala la ufasiki kupitia Sihaba. Yaani ni wale wasichana wadogo kuuzwa, ndio vigoli wanaenda kule kuendeleza ule ufasiki. Pia mazingira haya ya RBL yanachemuza baadhi ya sifa za Sihaba kama mzinifu au fasiki. Mandhari haya vile vile yanajenga mtiririko wa vitushi kupitia kukamatwa kwa Sihaba na kufungwa kwa biashara yake mbaya. Mandhari ya hospitalini yanabadilisha mtiririko wa hadithi kwani Sagilu Anachizi, yaani anakuwa mwehu. Mandhari ya hospitalini pia yanaangazia mabadiliko ya Sagilu anapomwomba Lombo msamaha kwa kumtesa babake. Mazingira hospitalini pia yanajenga mtindo kupitia mazungumzo baina ya Lombo na Sagilu. Pia mazingira ya pale hospitalini tunaona yanajenga maudhui ya mila na utamaduni, kwa sababu Sagilu anamwambia Mashauri kuwa alifanyiwa tambiko na wazee Munyuni kwa kuzini na Chia. Mazingira hospitalini pia yanafichua kuwa Sagilu ni mhafidhina anapofanyiwa tambiko. Tuingie sura ya 6. Sura hii mazingira ni nyumbani kwa Mrima, hospitalini na vituo vya kupiga kura na mwisho ni uga wa kitaifa. Lonare anatekwa nyara jioni moja anapofanya mazoezi ya viungo, na haya unapata ukurasa 164. Wafuasi wa Lonare wanavunjikiwa, na baadhi ya wafuasi wa Lonare wanadhani Lonare amewasaliti kwa kujificha. Mwamba anawasihi wafuasi wa Lonare kuwa na subira, naye unapata ukurasa 167. Lonare anapatikana nje ya nyumba ya Magwasha asubuhi akiwa mahututi. Habari za kupatikana kwa Lonare zinaenea haraka. Ngoswe, Lombo na Mashauri wanapeleka Lonare hospitalini. Lonare anamuhusia Ngoswe aache ulaguzi wa mihadarati na biashara ya ufasiki. Wafuasi wa Lonare waliokuwa wamekata tamaa wanafurika vituo vya kupiga kura. Lesulia na Sagilu walitumia vijana kumdhulumu Lonare. Kijana anadanganya kuwa kuna bomu lililotengwa ndani ya chumba cha kupigia kura. Wafuasi wengi wa Lesulia wanakamatwa kwa kuvuruga uchaguzi. Lonare anatoka hospitalini. Mwamba anashinda ubunge wa Matango. Lonare anachaguliwa kama mtemi mpya. Sagilu na Lesulia wanabaki wakilaani na kulaumu. Lonare anahutubia umma na kuahidi kumaliza ukabila, ufisadi, unyakuzi wa mali ya umma, kuongeza ajira kwa vijana, kuleta usawa wa kijinsia, kuimarisha uchumi, pamoja na kushirikisha wazee kwa vijana katika maendeleo. Kwa hivyo kama tulivyosema, sura hii ya 6 inatokea mazingira ni nyumbani kwa Mrima, hospitalini na vituo vya kupiga kura na mwisho uga wa kitaifa. Kwa hivyo mazingira ya nyumbani kwa Mrima yanajenga maudhui ya ukatili, kwani Lonare anapatikana akiwa amepigwa na kudungwa dungwa vibaya. Pia tunaona mandhari ya nyumbani kwa Mrima yanabadilisha mkondo wa vitushi kutokana na kupatikana kwa Lonare. Pale pia tunaona yale mandhari ya hospitalini yanachimuza sifa za Ngoswe kama mlaguzi wa mihadarati. Mandhari ya pale hospitalini yanajenga maudhui ya ulaguzi wa mihadarati kupitia pia kwa Ngoswe, na zaidi yanakuza maudhui ya mabadiliko, kwani Ngoswe anakiri makosa yake na kuahidi kuacha kulagua mihadarati. Mandhari pia pale hospitalini yanajenga mtindo kupitia dialojia baina ya Lonare na Ngoswe, na mazingira ya vituo vya kupigia kura yanajenga maudhui ya uongozi na demokrasia. Zaidi, mazingira ya vituo vya kupiga kura yanakuza mtiririko wa vitushi, kwani wafuasi wa Lonare wanapoenda kumpigia kura.
Kwani tunaona yani wale tunasema ni mtiririko wa ploti, kwani wale wafuasi wa Lonare wanaenda kumpigia kura. Mazingira pia ya uwanja wa kitaifa yanajaliza mtindo kupitia hotuba ya Lonare. Mazingira ya uwanja wa kitaifa yanajaliza mtiririko wa Lonare anapohutubu kama mtemi mpya. Na pia mazingira ya uwanja wa kitaifa yanaangazia maudhui ya ukabila, ufisadi na ukiritimba wa kiuchumi kupitia hotuba ya Lonare. Sifa zaidi za Lonare zinajitokeza kupitia uwanja wa kitaifa. Na hapa tunaona sifa hizo za Lonare kama vile ni mwenye busara na pia tunaona yeye ni mlumbi. Na mwisho, uwanja wa kitaifa umejenga maudhui ya umoja na ushirikiano kupitia Lonare na wafuasi wake. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.